Tamaa ni roho. Ambie jirani yako, kukata tamaa ni roho. Hiyo kukata tamaa ni roho. Hiyo kuvunjika moyo ni roho. Sasa inapokuwa ni roho, maana yake ni roho ambayo sio roho wa Mungu. Maana aliye na roho wa Mungu atasikia kutiwa nguvu katika mapito aliyonayo, hata kama ni makali kiasi gani. Atajihisi kupata tu nguvu, atajihisi tu kusonga mbele na sio kurudi nyuma. Haleluya! Anasema katika njia zako zote mkiri yeye, naye atayanyosha mapito, changamoto. Hello, mapito unayoyapitia anasema atayanyosha. Unachopaswa kuwa nacho ni kumkiri yeye. Haleluya! Na kufanyaje? Ni kumkiri yeye. Maana yake katika jaribu hili, oh, Bwana atazidi kubaki kuwa Bwana. Haleluya, haleluya.